Kila baada ya sekunde 40, mtu mmoja duniani hupoteza maisha kwa kujiua. Hii ni sawa na zaidi ya watu 800,000 kila mwaka, wengi wao wakiwa vijana kati ya miaka 15 hadi 29. Mawazo ya kujiua yanaweza kumpata mtu yeyote, kijana, mzazi, rafiki au jirani. Mara nyingi mtu anayeteseka hajionyeshi. Anaweza kuonekana mwenye furaha mchana, lakini kulia kimya kimya usiku. Dalili za mtu anayetaka kujiua zinaweza kujumuisha mabadiliko makubwa ya hisia, kujitenga na watu na shughuli za kijamii, kuzungumza au kutishia kujiua, kugawa vitu vyake bila sababu za msingi, kuaga familia kana kwamba hawataonana tena, kuandaa njia za kujiua kama kukusanya dawa nyingi bila sababu, au kutoa kauli za kukata tamaa na kukosa matumaini. Mawazo ya kujiua si udhaifu, bali ni ishara ya msongo mkubwa wa kihisia unaohitaji msaada. Kuongea si aibu, ni ujasiri, ni hatua ya kwanza ya kupona. Kama unahisi umepoteza matumaini, ongea na mtu unayemwamini. Tafuta huduma na ushauri katika kituo cha afya au piga simu bure namba 199. Ukiona mtu ana dalili za kujiua, ongea naye kwa upendo. Msaidie kufika kituo cha kutolea huduma za afya mapema. Usimwache peke yake. Omba msaada mara moja. Kila tendo la huruma, kila neno la matumaini linaweza kuokoa maisha. Pamoja kwa matumaini kupitia vitendo. Tuchukue hatua leo, kwa sababu kila maisha yana thamani. Ujumbe huo umeletwa kwenu na Wizara ya Afya, sehemu ya elimu ya afya kwa umma.